Ni mambo gani ambayo yanakuzuia kwenye hatima yako. Nataka tuangalie ni vitu gani ambavyo vinakuzuia kwenye hatima yako, na Roho Mtakatifu atatupa namna ya kushughulika na hivi vitu ambavyo vinaweza kukuzuia kwenye hatima yako. Watu wengi wamekwama kwenye hatima zao. Kuna mahali ambapo Mungu alitamani wafike kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye ndoa, lakini unakuta kuna mahali ambapo shetani amewakwamisha, ameweka mkwamo hapo, amewazuia wasiende next level. Inawezekana kabisa mtu anafanya biashara na Mungu alikuwa anakusudia aweze kuachieve kiwango fulani cha mafanikio, lakini huyu mtu hajaweza kufikia kile kiwango ambacho Mungu alikuwa anataka. Maana yake nini? Maana yake kuna kitu kikubwa kiko ndani yako, lakini hicho kitu kikubwa hakijazaliwa, hakijatokea. Hata kama inawezekana kabisa umeanza biashara lakini haujafikia kiwango ambacho Mungu anataka. Inawezekana umeanza huduma haujafikia viwango ambavyo Mungu anataka. Nao leo unataka tuangalie ni vitu gani ambavyo ni anti destiny kwenye maisha yako. Kwa hiyo kimaalum kabisa nitaanza kukufundisha anti destiny spirit, roho gani ambazo zinaletaga mikwamo kwenye hatima za watu. Watu wengi ambao Mungu alikuwa amewakusudia wafanye mambo makubwa, unakuta hawawezi kufanya mambo makubwa, hawajafikia mambo makubwa. Kama unanipata vizuri, andika hapo kile ambacho ninakifundisha. Kama unanipata vizuri, make sure you write down what I'm teaching. Hakikisha unaandika kile kitu ambacho ninakifundisha chini hapo kwenye comment yako, niweze kuona katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo nitakuwa nakufundisha ni hizi anti destiny spirit ni vitu gani? Anti-destiny spirit ni vitu gani? Hizi ni roho ambazo zinasimama kinyume na hatima yako, zinaitwa anti-destiny spirit. Ni roho ambazo shetani huwa anazituma mahali ili kuweza kublock destiny ya mtu. Anazituma kwenye biashara ili kublock biashara ya mtu, anazituma kwenye ndoa ili kuzuia ndoa ya mtu. Zinaitwa anti-destiny spirit. So kuna vitu ambavyo shetani huwa anavileta kwenye hatima za watu ili kuwa block. Na sometimes inawezekana ukawa blocked spiritually na usijue kama umekuwa blocked. Unaweza ukawa uko blocked kwenye eneo fulani na ukajiona ya kwamba nimeendelea. Kumbe hujaendelea. Kuna mahali Mungu alitaka ufike na hujafika. Na ndio maana kuna watu wengi ambao wanafika mapema kabla ya kufika mahali ambapo Mungu anataka wafike. Tunasema early arrival. Early arrival. Kuna watu wanafika mahali wanaridhika, anasema hapa nimeshafika. Kama ni kwenye huduma anasema nimefika. Kama ni kwenye career yake, ni biashara, anaridhika mapema. Anakuwa early satisfied. Anaridhika mapema kwamba hapa nimetosheka, hapa sihitaji tena kwenda. Unajua hapa tayari, usinie makuu. Shetani kuna namna anamfundisha huyu mtu, anamwambia hapo pamekutosha. Watu wengi wamefia njiani, hawajafika kwenye hatima zao, wamefia njiani. Wamefia njiani kihuduma, wamefia njiani kibiashara, wamefia njiani kikeria. Kuna watu ambao Mungu alitamani mfike mbali, lakini umefia njiani. Kabla ya kufika uko hai unaishi, Lakini umeshakufa rohoni. Umeshakufa, haujafikia kile kitu ambacho Mungu alitaka ufikie. Haujazaa kitu ambacho Mungu alitaka ukizae. Inawezekana ni kwenye biashara yako, haujaizaa biashara ambayo Mungu alitaka uizae. Natamani hichi ninachofundisha, ningeona watu wengi ambao Mungu anakusudia wasikie, waweze kusikia na waweze kuguswa katika jina la Yesu Kristo. Paza sauti ya amen katika jina la Yesu. Paza sauti ya amen katika jina la Yesu. Kumbuka ya kwamba Mungu anakuwazia mema. Mahali popote pale ulipo, kumbuka ya kwamba Mungu anakuwazia mema. Haijalishi unapitia wapi, Mungu anakuwazia mema. Na kuna mahali ambapo Mungu amekuandalia. Nisikilize, kila mmoja wetu kuna mahali ambapo Mungu amekuandalia. Now I want to show you something. Yeah, nataka nikuoneshe kuna mahali Mungu anataka ufike. Anataka ufike. Anataka ufike kibiashara, anataka ufike kwenye ndoa, anataka ufike kwenye huduma. Nao usipokuwa makini, shetani anaweza akakuishisha njiani, ukaishia njiani kabla ya kufika, ukaishia njiani. Nisikilize, kuna roho ambazo zinahusika kwenye kublock watu. Nao nataka nianze kukufundisha kitu kimoja kimoja usiku huu wa leo.
Siku ya leo nataka tuangalie roho ambazo shetani huwa anazituma ili kuattack destiny yako. Jambo la kwanza ambalo shetani huwa analileta au spirit ya kwanza inaitwa roho ya makosa. Roho ya makosa au spirit of errors. Spirit of errors. Spirit of error au roho ya makosa ni roho ambayo inakuchelewesha. Kazi ya roho ya makosa ni kukuchelewesha, kwa sababu kwenye hatima chochote unachokikosea lazima ukirekebishe ili uweze kwenda mbele. Mungu hana excuse kwamba atakuvusha pamoja na makosa yako uende next level. Hawezi kufanya hivyo. So Mungu anachokifanya anahakikisha ya kwamba kuna vitu ambavyo umevikosea unavirekebisha kwanza. So kama kuna destiny kubwa ilikuwa mbele yako na kuna makosa unaendelea kuyafanya, Roho Mtakatifu atakuacha hapo mpaka utakaporekebika. Kuna watu ambao kuna baadhi ya makosa wanayofanya wakijidai wao ni watoto. Wakijidai wao ni watoto. Imagine ukakutana na mtu mzima ana miaka 30 au ana miaka 18 au 25 au 26 au 27. Imagine huyu mtu unakutana naye barabarani anachezea makopo, au unakutana naye barabarani anaoga kwenye tope. Huyu mtu hautamconsider kama mtu mzima. Maana yake hata kama kulikuwa na pesa nyingi ulitaka umpe, kwa sababu ya yale matendo yake anayoyafanya ya kitoto, yale makosa anayoyafanya ya kitoto, yale makosa yanamfanya aendelee kubaki wa kawaida. Na watu watamrigadi huyu mtu mzima ambaye anachezea makopo barabarani, watamuona kama kichaa. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho, roho ya makosa inakufanya Mungu akuexclude kutoka kwenye mfumo wake wa kuwasogeza watu kwenda mbele kwenye hatima. Maana yake kama Mungu alitaka akufanye uwe mkuu, kwa sababu ya makosa, yale makosa yanakurudisha nyuma mahali ambapo hukupaswa kuwa. So imagine siku hii ya leo kuna watu wengi ambao Mungu alitamani kwenye biashara wawe mbele, alitamani kwenye ndoa wawe mbele, alitamani kwenye huduma wawe mbele, lakini akiangalia kuna kitu kinaitwa spirit of errors. Kuna spirit ya makosa, kuna roho ya makosa. Kazi ya roho ya makosa ni kukuchelewesha. Daudi anaomba anasema, Bwana uniepushe na makosa, uniepushe na roho ya makosa. Kuna moja ya kitu ambacho watu wengi hawaelewi. Makosa madogo madogo unayoyafanya yanakufanya Mungu akutoe kwenye mambo makubwa. Maandiko yanasema usipokuwa mwaminifu kwa mambo madogo, utakuwaje mwaminifu kwa mambo makubwa? Kwa hiyo Mungu hawezi akakuweka kwenye mambo makubwa kama hujawa mwaminifu kwenye mambo madogo. Kwa hiyo uaminifu wako na uwezo wako wa kuweza kutembea na Mungu vizuri kwenye mambo madogo unakupa promotion ya kwenda kwenye mambo makubwa. So ule uaminifu wako kwenye biashara katika mambo madogo, kwenye biashara ndogo, uaminifu wako katika huduma ikiwa ndogo, Mungu anafanya akuinue. So mbinu mojawapo ambayo Mungu huwa anaifanya ya kuwatoa watoto wake kwenye makosa, ndio kuna sala yetu, maandiko yanasema, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yatimizwavyo mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee makosa yetu kama nasi tunavyowasamee wale wanaotukosea, utuepushe na vishawishi, ututoe katika majaribu. Kuna kitu kimoja ambacho watu hawajui. Kila wakati unapoangukia kwenye majaribu, unapoangukia kwenye makosa, kuna mahali unachelewa. So now you can check yourself. Inawezekana kuna makosa unayafanya mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, na Mungu huwa anakuambia ya kwamba haya ni makosa. So kila mahali ambapo unafanya makosa, una delay kwenye hatima yako, unaichelewesha hatima yako. Now imagine roho ya makosa imechelewesha watu wengi ambao sasa hivi wangekuwa wakubwa. Inawachelewesha wakina Yusufu wengi ambao sasa hivi wangekuwa mbele. Inawachelewesha wakina Esther wengi ambao sasa hivi wangekuwa wakuu. Inawachelewesha wakina Mariamu wengi ambao sasa hivi wangekuwa wamebebeshwa mimba za Roho Mtakatifu. Inawachelewesha wakina Danieli wengi ambao sasa hivi wangekuwa ikulu. Imagine kuna makosa madogo madogo ambayo unayafanya ambayo yanakuchelewesha mahali ambapo Mungu alitaka akupeleke. I'm here praying for you ya kwamba kila roho ya makosa ambayo huwa inakusumbua, hiyo roho ya makosa ikuachie katika jina la Yesu. Sometimes ni makosa madogo madogo kabisa, Ni vitabia, ni vijitabia vidogo vidogo, ni spirit of errors ndogo ndogo kabisa. Ukicheki hata wewe mwenyewe unaona, yani aka kakitu kadogo kananichelewesha. Ukikaangalia hakana value, hakana spiritual value, hakana monetary value. Yani nikisema spiritual value, hakana thamani ya kiroho, hakana thamani ya kifedha, that is what we call monetary value. Hapana, hakana social value. Ako kakitu unako kafanya kadogodogo hakakusaidii kwenda mbele hata kwenye jamii yako, lakini kale ndio kakitu pekee kanako kufanya ubaki nyuma. Imagine kama ungeweza kushughulika na hicho kitabia kidogo ambacho kinakukwamisha, ungeweza kushughulika na kitabia hicho kidogo ambacho kimeshikilia ndoa yako, kimeshikilia biashara, kimeshikilia huduma, kimeshikilia kazi yako, kimeshikilia viwango vyako vya kiroho. Every time you want to go up, kale ka spirit of error kanakuja. Ka spirit of error ni ka spirit kadogo kanakukosesha tu, hapa unadondokea kwenye kashimo, unatoka hapo unadondokea kwenye kashimo. Maandiko yanasema ajidhaniaye kuwa amesimama, ajidhaniaye kuwa amesimama aangalie asianguke. Anayejidhania kuwa amesimama aangalie asianguke. Now you can look, angalia kwenye kitu ambacho Mungu amekuweka, alafu angalia hiyo spirit of errors ambayo inakutesa. Hiyo spirit ndio inayokufanya uonekane chini. Maandiko yanaposema ajidhaniaye kuwa amesimama angalia asianguke, maana yake wewe inawezekana umesimama kibiashara. Unapoanguka unaanguka kwenye vijitabia vidogo vidogo. Now sifundishi kuhusiana na tabia ambazo zinaweza kukufanya ukawa maskini, lakini ninakuelekeza kuna vitabia ambavyo kila siku unavyovifanya vinavyokufanya ubaki pale pale, vinakufanya usiaminike kwenye ofisi, vinakufanya usiaminike kwenye huduma, vinakufanya usiaminike na watu wa maana. Every time kuna character ndogo ndogo zinazokufanya usiaminike, hizo character zinageuka kuwa anti-destiny spirit. Hizo tabia ndogo ndogo, hayo makosa madogo madogo unayokuwa unayafanya yanageuka kuwa anti-destiny spirit, yanageuka kuwa roho kinzani za hatima yako. Hizo zinageuka kuwa roho kinzani za hatima yako. Maana yake every time you want to move forward, unataka uende mbele, hizo roho zitakuwa zina access ya kukudai kwamba upaswi kwenda mbele. Ninakuombea katika jina la Yesu Kristo. Usiku wa leo, Roho Mtakatifu akutoe kwenye ukanda wa roho ya makosa, akuondoe mahali ambapo kila siku umekaa hapo, akuondoe mahali ambapo shetani amekukamata hapo. I'm praying for you in the mighty name of Jesus. Mungu akutoe hapo katika jina la Yesu Kristo. Akutoe hapo katika jina la Yesu Kristo. Kuna mtu mmoja Mungu anatamani usiku wa leo uende mbele, lakini hauwezi ukaenda mbele ukiwa na spirit of errors, ukiwa na roho ya makosa. Maandiko yanazungumza kwenye kile kitabu cha Zaburi ya 119 mstari wa 105, anasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. The best remedy ya kukutoa kwenye makosa, njia nzuri ya kukutoa kwenye makosa ni neno la Mungu. Ni neno la Mungu. Maandiko yanasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Every time unapokutana na roho ya makosa, jitahidi sana kulikumbatia neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ndio kitu pekee ambacho kinaweza kika enlighten your spirit. Neno la Mungu ndio kitu pekee ambacho kinaweza kikaimulikia roho yako ili usiangukie kwenye makosa. Kwa nini unaangukia kwenye makosa? Kwa sababu ndani yako kuna giza. Daudi anasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako kusudi nisije nikakutenda dhambi. So every moment kukiwa na giza kwenye moyo wako, unakuwa unaangukia kwenye dhambi. I'm praying for you today in the mighty name of Jesus. Usiangukie tena kwenye makosa, usiangukie tena kwenye makosa katika jina la Yesu. Ni mapenzi ya Mungu makamilifu ya kwamba mapito yako yakanyooshwe. Ni mapenzi makamilifu ya Mungu ya kwamba njia zako zikanyooke. Kwenye kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 5 mpaka wa 6, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemea akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyoosha mapito yako, atanyoosha mapito yako. So ni mapenzi ya Mungu ya kwamba njia zako zinyooke, utoke kwenye ukanda wa errors, utoke kwenye ukanda wa makosa. Every time you fall, every time you err, Mungu anataka Uingie katika maombi, ukaliite neno lake likusaidie, likumulikie, likupe mwanga, likupe mwanga kwenye macho. Imagine macho yako yakiwa na nuru. Maandiko yanasema taa ya mwili ni jicho, na jicho lako likiwa safi, mwili wote uko safi. Ukitaka kutoka kwenye ukanda wa makosa, hakikisha macho yako yametibiwa kwa neno la Bwana. Neno la Bwana ni dawa ya macho, ni dawa ya macho. Every time you miss the word of God, unakosa dawa ya macho. Kila wakati unapokosa neno la Mungu unakosa dawa ya macho. Manake haya macho yanaweza yakakudanganya ya kwamba uko right hata kama uko wrong. Lakini unapokuwa na neno la Mungu, neno la Mungu linakutoa kwenye ukanda wa makosa. Na usiku wa leo katika jina la Yesu Kristo, neema ya kutoka kwenye makosa ije juu yako, ukatoke kwenye ukanda wa makosa katika jina la Yesu Kristo. Mahali popote pale ulipo, unapoendelea kunifuatilia, hakikisha rafiki yako aliyelala ameamka. Hakikisha rafiki yako aliyelala ameamka. Yeyote ambaye ni rafiki yako na unatamani awe na hatima nzuri, hakikisha ameamka. Hakikisha ndugu zako, watu wa nyumbani mwako wameamka. Haya ninayofundisha ni mambo yatakayogeuza kabisa maisha yako katika jina la Yesu. So make sure your friend, your family are connected live at this time in the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo, hakikisha watu wote wako connected, wako live. Loveness, hakikisha watu wote, watoto wangu wote katika Bwana wako connected na wako live katika jina la Yesu Kristo. Amen. Na jambo la pili, spirit ya pili ambayo ni anti-destiny spirit. Spirit ya pili ambayo ni roho kinzani ya hatima. Spirit ya pili inaitwa roho ya kuchanganyikiwa. Inaitwa roho ya kuchanganyikiwa au spirit of confusion. Spirit of confusion, roho ya kuchanganyikiwa. Hii ni roho ambayo inamfanya mtu abaki dilema, ajui ni wapi aende kwenye hatima yake. Kuna mtu ambaye una hatima nzuri mbele yako, but there is this spirit that is coming every time kwenye hatima yako. Kuna hii roho ambayo inakuja kila wakati kwenye hatima yako. Hii roho ni kama inakwambia wewe ukiwa mwanamke, inakwambia wewe sio mwanamke, wewe ni mwanaume. Ukiwa mwanaume inakwambia wewe sio mwanaume, wewe ni mwanamke. Hiyo ni confusion. So kuna mtu ambaye kuna kitu ambacho Mungu anataka ukifanye, alafu kuna hiki kitu ambacho wewe unakipenda. Unasikia? Kuna kitu ambacho hiki rafiki zako wanasema wewe unapendeza ukifanya hivi, alafu kuna hiki ambacho Mungu anakuambia ufanye. Then wewe unakaa katikati hapa, unakuwa kwenye confusion. Haujui ufanye maamuzi ya namna gani ili uweze kuitimiza hatima yako. Inaitwa spirit of confusion. Kuna watu wengi ambao Mungu amewakusudia hatima kubwa na nzuri, lakini kwa sababu ya spirit of confusion wanajikuta wameangukia kwenye upande mbovu, wameangukia kwenye upande ambao sio upande wa Mungu, wameingia kwenye korongo ambalo Mungu hakutaka waingie. Unaweza kukutana na mtu anaingia kwenye mahusiano na mtu anaingia kwenye mahusiano na mtu ambaye Mungu hakukusudia aingie naye kwenye mahusiano. Inaitwa spirit of confusion. Hasa kwa sababu unajua hana hela, unajua kwa sababu huyu bwana ni mpole sana, unajua, na ndio maana mimi sitaki kuingia naye kwenye mahusiano, nataka mwanaume aliyechangamka changamka. Spirit of confusion. Now unaweza ukakaa unakutana na kijana mmoja amechangamka kweli. Amechangamka kweli, lakini sio mume wako, amechangamka. Amechangamka. Hapo ndo akina dada ambao wengi kwenye hatima zao wanakuwaga na confusion, kwa sababu akiangalia jamaa, this man is handsome. This man is so handsome. You know, he's so tall, he's so good, na maisha mazuri, unajua ana ahadi nzuri, ana swaga na nini, you know, kuna mabinti wanapenda vijana ambao kidogo wana swaga. Alafu kuna huyu mwingine hana swaga zozote, yani ni maisha yake, kazi zake na nyumbani. Kwa hiyo unakuta mtu sasa, mwanaume gani hana swaga? Hana swaga huyu. Unakuta mtu ameshaingia kwenye confusion. Kwa nini anaingia kwenye confusion? Anaingia kwenye confusion kwa sababu nyuma ya hiyo confusion kuna roho ambayo inataka imtoe kwenye hatima. Kumbuka, kitu pekee ambacho shetani anakiwinda hapa ni hatima. Hawindi kwamba wewe sijui utakosa kitu gani kwa mwanaume.
Unafikiri yani ukienda kwa huku utapata tendo la ndoa zuri zaidi kuliko la huku. Kuna kitu ambacho shetani anakiwinda ambacho ni bora kuliko tendo la ndoa, kinaitwa hatima. Kwa sababu tendo la ndoa unaweza ukalipata popote, lakini hatima huwezi ukaipata popote. Nisikilize, moja ya kitu ambacho watu wanakosea hata kwenye maisha ya kuamua kuhusiana na hatima zao, wanafikiri hatima zao zinaamuliwa na uzuri wa nje, zinaamuliwa na shape ya mtu. Anasema mimi na shape yangu hii nipate mwanaume huyu, wewe hata hatuendani. So kitu pekee ambacho mtu anaangalia hatuendani ni shape yake, na anaangalia na mwanaume alivyo. Yule mwanaume bwana alivyo bwana, mimi hata kabisa nikiangalia ni kama vile hatuendani. Angalia yani alivyo, yani mweusi ti, yani alivyo, yani mfupi mfupi, yani alivyo. So unaweza ukataja vitu vyake pale, alafu nasema hey, jamani hapana, yule kaka hafai. Confusion. Shetani ameshakupa kitu ambacho kina uwezo wa kukutoa kabisa kwenye leli. Shetani anakuletea mtu ambaye kabisa ana uwezo wa kukutoa kwenye leli. Sometimes kuna watu ambao ukiangalia kabisa hivi unagundua kabisa hawa watu wana kitu, kuna mahali wanaelekea, kuna mahali ambapo Mungu anataka waende, lakini kuna spirit of confusion. Anaamka asubuhi tu anakurupuka, anasema mimi sasa hivi najisikia kama kuwa mfanyabiashara, kesho najisikia kuwa kama mkulima, kesho najisikia kama kuwa mtu fulani hivi. Hatari hiyo ni hatari, yaani hatari. Ukiona ujielewi wewe ni nani kwenye maisha na una miaka 25, una miaka 26, una miaka hiyo, ni hatari. Hiyo ni alarm ya kukwambia ndugu yangu upo kwenye confusion. Spirit of confusion ni spirit ambayo inataka ikuingize kwenye makosa ya hatima. Na ukishafanya makosa, kuna makosa ambayo baada ya miaka 10 huwezi ukayarekebisha. Unajikuta tayari umeshaingia kwenye hatima ambayo sio yako. Kuna watu wamegundua hatima zao wakiwa na miaka 50. Wakati huu ameshafanya biashara, alafu anakuja akiwa na miaka 50 anasema nasikia wito. Nasikia wito. Ndio wale wanaingia kwenye huduma risala 11. Ameshafanya mambo yake kule, ujinga ujinga mwingi, mambo mengi. Sasa hivi nasikia kama Mungu ananisukuma ndani yangu. Nasikia kama kuna wito ndani yangu, nasikia kama kuna wito. Yaani amefika miaka 55 ndo anasikia wito. Jamaa anastaafu kazi ya serikali. Akishastaafu kazi ya serikali ndo anasema nasikia kama Mungu ananiambia niwe mwinjilisti mkubwa. Kuna watu wanastaafu kazi, ule mshahara wake wa mwisho na yale nani ya NSSF na wapi, anachukua ndo anaenda kununua maspika ili aanze kuhubiri. Muda wake wa ujana wote alikuwa na mambo yake, muda wake wa ujana wote. Confusion. Hizo ni confusion. Kuna watu wana confusion na wana dini nzuri, wana confusion na wana biashara kubwa, wana confusion. Confusion ni spirit mbaya ambayo inawafanya watu wachelewe kwenye hatima zao. Niko hapa na kufundisha hiki ili wewe unaelewa. Ukiona kuna mahali umekaa upo na confusion, jifunze kuomba. Mungu wangu, ninaomba useme na mimi. Now you need to pray, please. You need to pray. Unahitaji kuomba kwamba Mungu nisaidie nisiwe na confusion. So a lot of people wanaangukia kwenye confusion, na ndio maana wanachelewa kwenye hatima zao. Kuna watu wanachelewa kwenye ndoa kwa sababu anakaa ana wakaka wawili watatu, anaangalia huyu mfupi, huyu sijui ni yukoje, anamwangalia anasema huyu kaka ni kama vile yuko namna fulani hivi. Anaangalia, anaanza kuwapimanisha. Confusion. Confusion. Haelewi nini anataka. Imagine mtu ana miaka 24, 25, 23, 24, 25, haelewi aina gani ya mume anamtaka kwenye maisha. Kwa sababu wewe hauoi kwa sababu kuna mwanaume ana sura nzuri au mwanamke ana sura nzuri. Unaoa kulingana na uhitaji wa hatima yako. Listen to me carefully. Hauoi mtu kwa sababu ya sura, kwa sababu ya shape. Kuna mtu mwingine unakuta wakati wanafundishana mambo ya mahusiano na ndoa, anakwambia uwe makini, chagua mwanamke ambaye ana shape itakayokuridhisha. Nisikilize, hiyo shape unayoitaka namba 8 sio shape ya kibiashara, sio shape ya huduma. Nisikilize, unahitaji mtu ambaye analingana na shape ya hatima yako. So ukimcheki package alionayo ni package ambayo unahitaji kwenye hatima. Unaweza ukapata mwanamke mwenye sura nzuri lakini hana sura ya hatima yako.
Utafurahi ukimwona usoni, lakini kwenye hatima hata kufaa. Na hapo ndipo ambapo unakutana na watu wanalia, wanalalamika, anasema yani nilijua kama atanisaidia, yani huyu mwanaume, yani nilikuwa najua kama ananifaa, huyu mwanamke nilijua kama atanifaa. No, you don't marry the face. Spirit of confusion ni roho ambayo inakufanya uingie kwenye utata na crisis ya destiny yako. Unaingia kwenye crisis, unaingia kwenye mgogoro na hatima yako. Watu wengi wana mgogoro wa hatima. Wana mgogoro wa hatima. Na kwa nini wana mgogoro wa hatima? Kwa sababu nyuma yake kuna roho ambayo inataka iwatoe kwenye reli. Kuna roho ambayo inataka imuangushe huyu mtu kwenye hatima. Nisikilize, kuna watu wapo kwenye wokovu lakini kihatima walishaanguka. Narudia tena, kuna watu wapo kwenye wokovu wanajilinda na dhambi, wanajilinda na kila uchafu, lakini hatima zao zipo kwenye wrong channel. Maana yake hata kama wakiishi maisha ya miaka 50, hata miaka 70, maisha yao hayatakuwa na matunda. Hayatakuwa na matunda kwa sababu wapo kwenye wrong channel. Kuna mahali ambapo Mungu anataka usimame. Kuna mtu ambaye Mungu amekusudia wewe uwe naye kwenye maisha kwa sababu ya hatima. Sio kila mwanamke kwa sababu ananena kwa lugha atakufaa. Sio kila mwanamke kwa sababu ni mweupe atakufaa. Kuna hao wanaume ambao wana addiction na wanawake weupe. Akimwona tu dada mweupe, yani amevunjika, yani I say rangi, yani nisikilize, hatima haihitaji rangi nyeupe. Do you understand what I'm saying? Kwenye hatima yako kuna kitu ambacho unakihitaji ambacho ni bora. So anti-destiny spirit, hizi roho kinzani kwenye hatima, ikija kwenye maisha yako itakuletea confusion. Kuna watu wana confusion balaa. Wana confusion balaa. Leo anakuja anakuambia mimi daktari. Kesho anakuja anasema mimi mchungaji. Kesho anakuja anasema mimi mfanya biashara. Kesho anakuja anasema mimi vyote. Mimi vyote. So unamkuta hapa yuko pasho, hapa yuko pasho, hapa yuko pasho. Hakuna mahali ambapo anaweza kadeliver in full. Unanielewa sijui? Haleluya. Nafikiri kuna mtu mmoja ananielewa vizuri. Kuna mahali ambapo Mungu anataka utoke, usikwame hapo. Kuna mahali Mungu anataka utoke, usiangukie hapo. Kuna watu wameangukia kwenye shimo la Delila kwa sababu hawajijui wao ni wakina Samson na wameitwa kwenye wito wa kuikomboa taifa. Unaangukia kwa Delila mmoja. Delila mwenyewe yeye yani pale anakuseduce tu. Kuna hata sasa jamani sura yake yani akiongeaga mimi yani najisikia kama yani roho yangu. Roho yako we. Imagine mtu ambaye umeitwa kwa ajili ya taifa, Mungu amekupa kitu kikubwa kwa ajili ya taifa, una associate na Delila. Imagine kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako, unakuwa connected with the wrong people, wrong people, wrong people. Mimi nimeona kuna watu ambao wana huduma kubwa ndani yao lakini wamekosea mahusiano. Na unaona kabisa wameingia kwenye crisis kwenye hatima zao kwa sababu ya mahusiano. Kaangalia hivi anasema, mimi nataka niolewe haraka, niolewe haraka. Mimi niolewe haraka. Kuolewa haraka sio tiba ya hatima yako kama utaolewa na mtu ambaye sio sahihi. Kuna mtu mwingine anakimbilia kutibu tamaa ila hana atibu hatima yake. Nisikilize nitakachoongea hapa vizuri. Kuna watu wanatibu tamaa ya muda mfupi ila kwenye hatima kunatokea crisis kwa sababu ya mahusiano aliyoingia. You need to be very sensitive. You need to be very sensitive. Kwa sababu hatima yako ndio kitu cha muhimu kuliko kitu chochote. Kwa hiyo kama utakuwa na uwezo wa kuwa makini hapa mwanzoni, utaikuta hatima yako iko secured. Do you understand what I'm saying? Unanielewa ninachoongea? Kwa hiyo hakikisha hapa unatoka kwenye confusion. Namna gani unaweza ukatoka kwenye confusion? Unaweza ukatoka kwenye confusion kwa kuomba. Kwa kuomba. Amen. Amen. Unaweza ukatoka kwenye confusion kwa kuomba. Kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza 14:33. Wakorinto wa kwanza 14:33. Kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko. Our God is not the God of confusion. Ukiona mahali popote una confusion, don't make decision. Ndarudia tena. Ukiona mahali popote ulipo una confusion, usifanye maamuzi. Mahali popote unapofanya maamuzi ukiwa na confusion, Una uwezekano wa 90% kuangukia mahali sio sahihi. Don't bet your destiny. I'll repeat again. Don't bet your destiny. Usicheze kamari ya hatima yako. Imagine unacheza kamari kwenye kuingia maisha ya ndoa. Unacheza kamari kuingia kwenye maisha ya hatima yako. Don't bet your destiny. Kuna watu wengi ambao wamebeti hatima zao, wamebeti hatima zao. Wapo kwenye real confusion, real confusion. They battle inside, they battle. Wanapambana katika utu wao wa ndani kwa habari ya hatima zao. Now you need to understand me very careful. You need to begin to pray. Mungu niondolee roho ya confusion. Mungu niondolee roho ya confusion. Mungu akitaka kuondoa confusion huwaga anatuma sauti yake. Mungu anatuma sauti yake. Anatuma sauti yake. Na kuna kitu kimoja ambacho nikuelekeze kitakachokusaidia. Umewahi kuona wakati unataka kufanya maamuzi huku ndani unakosa amani? Unataka kufanya maamuzi fulani, inawezekana ya mahusiano, inawezekana ya ndoa, inawezekana ya biashara, inawezekana ya kazi, lakini huku ndani unakosa amani. Ukijiona unakosa amani wakati unataka kufanya maamuzi ambayo ulitakiwa uyafurahie, don't make decision. Usifanye maamuzi. Lakini pia ukijiona unafurahi kupitiliza, narudia tena, ukijiona unafurahi kupitiliza kwenye maamuzi ambayo yalihitaji uwe na utulivu, don't make decision. Narudia tena, ukiona unataka kufanya maamuzi ambayo unakosa amani, unasikia huku ndani huna amani, every time you want to make decision, lakini unajisikia kama huku ndani kuna goma, najisikia kama ningekuwa na mahusiano na mtu fulani, lakini every time nikitaka, lakini mbona kama lakini mbona kama, don't make a decision. Lakini pia na wewe make sure you are in the spirit, kwa sababu kuna mtu mwingine yeye ndo yuko mwilini. Yule mtu aliyekuja ni sahihi, lakini yeye yuko mwilini, kwa hiyo hana amani kwa sababu ya tatizo lake. Yeye ndo yuko mwilini, hayuko rohoni. Now you need to be careful, don't make a decision. Lakini ukiwa na overjoy kwenye mahali ambapo ulihitaji calmness of mind, ulihitaji utulivu wa ndani, kuna maamuzi ambayo wakati unayafanya kimsingi kunaga sio eti kurupuko la furaha, hey, jamani afadhali afadhali. Kuna mahali ambapo unacheki amani ya ndani, unacheki utulivu wa ndani. Ule utulivu wa ndani ni assurance that God is with you. Nisikilize, mke wangu wakati anafanya maamuzi ya mahusiano ya ndoa kuhusu mimi, alifanya maamuzi sio wakati ambapo nina chochote, nina pesa, no, hapana. Sio kwamba kwa sababu nilikuwa na huduma na huduma labda ni kubwa, no. Nilikuwa ni mtumishi wa Mungu ninayempenda Mungu, nina bidii katika Bwana, ninaomba, ninafunga, ninamtafuta Bwana kwa bidii, ninafanya huduma yangu kwa bidii. Nilikuwa hakuna kitu ambacho kinaweza ka prove ya kwamba okay, this man is worthy of you. Kulikuwa hakuna kitu ambacho kinathibitisha, lakini moyoni mwake alikuwa anaona this man is the right man. Now, maisha ya ndoa ambayo tunayaishi sio mchezo wa kubet. Ni game ambayo imeamuliwa na Mungu and peace of God. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo leo nikiviona I know okay, I enjoy my marriage for sure. Kwa nini nafurahia ndoa? Kwa sababu kuna siku nilifanya maamuzi ambayo ni ya busara kwa kuitii sauti ya Mungu, na yeye alifanya maamuzi ya kuitii sauti ya Mungu regardless ya mazingira yalivyokuwa. So imagine ni watu wangapi ambao wanaingia kwenye makosa ya hatima kwa sababu ya kufanya makosa ya kimahusiano. Alikuwa na kijana mmoja akiangalia ni handsome, wow. Kuna vijana ambao ukiangalia mitandaoni wanashtua, lakini ghafla taa yao inazimika. Inazimika. Kwa nini inazimika? Inazimika kwa sababu kuna mazingira tu hapa katikati, pa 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 pa, vitu vinakufa. Unaanza kujiuliza, mbona kama hawa watu walikuwa wanaendana? Mbona kama watu walikuwa wazuri?
Kuna wanamuziki fulani ambao walikuwa na mahusiano wakaachana. Na by the way kuna watu ambao walikuwa wakiwaangalia wale watu sasa ni role models, na wakaachana. So kuna mtu mmoja nikawa nasoma comment yake akawa anasema, oh, yani hao walikuwa role model wangu, yani walikuwa role, hii ndio ilikuwa mahusiano ya moto mjini. Nisikilize kitu kimoja, hatuangalii mahusiano kwamba yatakuwa ya moto, tunaangalia mahusiano, je, yatalast, yatadumu? Kilichokuingiza kwenye mahusiano in the first place kilikuwa ni kitu gani? Ilikuwa ni urefu wake? Ulikuwa ni urembo wake? Ilikuwa ni shape yake? Kilikuwa ni nini ambacho kilikufanya uingie kwenye mahusiano ya ndoa naye? Kile ambacho kilikuingiza kwenye mahusiano naye ndicho ambacho kitakufanya udumu kwenye hayo mahusiano. Imagine uliingia kwa sababu ya shape, lakini mdomo wa huyo mpenzi wako ni kama tanuri la moto, anamwaga moto kama dragon. Ukiingia nyumbani ni firimbi, unaingia chumbani firimbi, hakuna kulala, mpaka unatamani uende ukalale kwenye gari, kwa sababu ya mwanamke ambaye unaye ndani ya ndoa, kwa sababu ya mwanaume ambaye unaye ndani ya ndoa. Ukiingia humo ndani anapiga kung fu, piga za moto, piga za moto. Kuna watu ambao unaingia huko ndani wanaugulia huko na uendisamu wao wanaugulia. Watu wengi tulikuwa mashahidi. Kuna mtumishi mmoja wa Mungu mkubwa ambaye aliingia kwenye crisis ya ndoa na baadaye aliuawa na mume wake. Aliuawa na mume wake. Alikuwa mwimbaji mkubwa wa nyimbo za Injili. Aliuawa na mume wake. In the first place, kuna kitu kilichomuingiza kwenye ndoa. And this is my prayer for you. Usiangukie kwenye mikono ya mharibifu katika jina la Yesu Kristo. Ninakuombea katika jina la Yesu Kristo, Mungu akutoe kwenye confusion, usiangukie kwenye mikono ya mtu mharibifu. Hatima za wengi zipo gerezani kwa sababu kuna siku wakiwa na confusion walifanya maamuzi ya maana kwa kuangalia vitu vya nje. Leo hii wanalia, leo hii wanajuta. I'm praying for you. Hautaangukia kwenye maamuzi yatakayokupa kujuta katika jina la Yesu Kristo. Hautajikwaa kwenye ndoa, hautajikwaa kwenye biashara, hautajikwaa kwenye huduma. Kuna watu ambao mnafanya biashara na unafanya partnership na mtu ambaye anaenda kukuharibia biashara. Unaingia kwenye biashara, unaingia kwenye makubaliano na mtu, baada ya mwezi mmoja anakupiga kizito. Ila siku ya kwanza ulipokutana naye kuna roho ilikwambia huyu mtu sio sahihi, ila wewe uliforce, ulilazimisha. Sasa mimi nimeona kama anaaminika, ameniambia tutafanya hivi na hivi, tutakuwa hivi na hivi. We, sio kila mtu unayemwona anakuja kwako anatabasamu ni mtu sahihi. Kuna watu wengine ni mang'era, baadaye watakung'ata. Kuna watu wengine ni nyuki. Anakwambia ndakupa asali, lakini kwanza anakung'ata kwanza. Sasa wewe makini, mtu ambaye anakung'ata kwanza kabla hajakupa asali. Kwa nini uning'ate? Kwa nini uning'ate? Make sure unatoka kwenye ukanda wa confusion. Niko hapa ninakuombea usiku wa leo, Mungu akutoe kwenye ukanda wa confusion katika jina la Yesu Kristo. Isaya 26 mstari wa 3. Isaya 26 mstari wa 3 anasema utamlinda kwa amani kamilifu yeye ambaye moyo wake umekutegemea. Utamlinda kwa amani kamilifu. So make sure ya kwamba ndani yako kuna amani kamilifu. Usifanye maamuzi mahali ambapo hauna amani kamilifu. Mahali ambapo hauna amani kamilifu, don't make decision. I'll repeat again. Don't make decision mahali ambapo hauna amani kamilifu. Mahali popote ambapo hauna amani kamilifu ni mahali ambapo utaangukia pua. I'll repeat again. Mahali popote ambapo hauna amani kamilifu utaangukia pua. Isaya 26 mstari wa 3, utamlinda kwa amani kamilifu yeye ambaye moyo wake umekutegemea. Ni Mungu peke yake ambaye ana uwezo wa kukutoa kwenye confusion. Anaweza kukutoa kwenye mkanganyiko wa kimaamuzi. Anaweza kukutoa kwenye mkanganyiko wa mwelekeo. Haujui uende kushoto, haujui uende kulia. You need the guidance of the Spirit. Now listen to me careful. Roho Mtakatifu yupo ili akusaidie.
Aweze akuongoze kwenye njia ambayo itakuwa safe. Wakati wa usiku Roho Mtakatifu yuko tayari akuongoze kwa nguzo ya moto ili usipotee. Wakati wa mchana Roho Mtakatifu yuko tayari akuongoze kwa wingu ili usipotee. Kwa sababu kukiwa mchana unaona mwanga kila mahali, unaweza ukasema kila mahali ni njia sahihi. Na ndio maana Mungu akaamua aweke wingu, kwa sababu wana wa Israeli walikuwa na uwezekano wa kupotea ingawa ni mchana. Ikabidi awawekee wingu. Wingu, jambo la kwanza ilikuwa kazi yake kuwaongoza ili wasipotee. Kazi yake ya pili ilikuwa ni kufunika jua kali lisiwapige wakati wa mchana. So ninakuombea katika jina la Yesu, wakati ambapo unajisikia furaha inayopitiliza, Mungu akupe wingu litakalo kuongoza usikosee maamuzi yako. Mungu akupe wingu litakalo kuongoza usikosee maamuzi yako, in the mighty name of Jesus. Wakati wa usiku ambapo upo kwenye giza, haujui nini ufanye, vitu havieleweki, mambo hayaendi, Mungu akutumie nguzo ya moto ikupe joto wakati wa usiku ambapo utasikia baridi, lakini pia hiyo nguzo ya moto ikuongoze usipotee ukajigonga kwenye kichaka. Kuna watu ambao ni vichaka, ukiwaangalia ni kama ni msaada, ukiwatazama ni kama msaada, lakini ukweli sio msaada. Kuna watu ukiwaangalia hivi ni kama watu wazuri, ni kama ni watu ambao ni msaada, ni vichaka. I'm praying for you. Mungu akutoe na akutenge mbali na uharibifu katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo Mungu akitaka kutoe kwenye confusion, atakutumia nguzo ya moto na wingu wakati wa mchana. Atakutumia sauti. Kutakuwa na sauti nyuma yako ikisema njia ni hii, ifuate, ugeukapo kwenda mkono wa kushoto au mkono wa kuume. Roho Mtakatifu anatuma sauti yake. Kazi ya sauti yake ni kukudirect. Utaisikia sauti nyuma yako ikisema njia ni hii. Utaisikia sauti nyuma yako ikisema njia ni hii. Pastor Lilian wawekee hilo andiko. Utaisikia sauti nyuma yako ikisema njia ni hii, ifuate, ugeukapo upande wa kushoto na ugeukapo upande wa kulia. Na usiku wa leo Mungu akutumie sauti, akutumie sauti kwenye biashara, akutumie sauti kwenye ndoa, akutumie sauti kwenye huduma. Hiyo sauti ukaifuate katika jina la Yesu. Ninakuombea katika jina la Yesu usiku wa leo Mungu akutoe kwenye confusion ulionayo. Kuna mtu usiku wa leo inawezekana kuna maamuzi unatakiwa uyafanye ya muhimu kwa maisha yako, and you don't know what to say. Haujui nini cha kusema, haujui nini cha kuzungumza. Usiku wa leo Roho Mtakatifu atume sauti yake ikakutoe kwenye confusion. Roho Mtakatifu atume wingu, atume nguzo ya moto ikakutoe kwenye giza. Roho Mtakatifu atume wingu likuongoze mahali ambapo una furaha iliyopitiliza katika jina la Yesu Kristo. Paza sauti ya haleluya mahali popote ulipo. Paza sauti ya haleluya mahali popote ulipo. Kama unanielewa sema ninakuelewa. Na Mungu akubariki sana wakati huu unapoendelea kunielewa. Najua kabisa kuna watu ambao Mungu anawasaidia kwa sababu kuna mahali inawezekana kabisa umekwama, kuna mahali ambapo shetani amekushikilia, kuna mahali ambapo shetani amekuzuia. Usiku wa leo Mungu anakusaidia. Hatima yako haitapotea, hatima yako haitaharibika, hautapotelea kwenye confusion. Hautapotelea kwenye confusion. Kuna maeneo mengi ambapo unahitaji guidance of the Spirit of God. Kuna maeneo mengi ambayo unahitaji muongozo wa Roho Mtakatifu ili usipotee. Inawezekana kwenye mahusiano, inawezekana kwenye kazi, inawezekana kwenye biashara, inawezekana kwenye eneo lolote. Ili utoke kwenye confusion, unahitaji uongozi wa Roho Mtakatifu. Utamlinda kwa amani kamilifu yeye ambaye moyo wake umekutegemea. Usiku wa leo jifunze kumtegemea Roho Mtakatifu. Jifunze kualign moyo wako na Roho Mtakatifu ili usikosee. Ili usikosee. I'm praying to you kwamba Roho Mtakatifu akusaidie usikosee katika jina la Yesu Kristo. Piga kelele sema haleluya. Piga kelele sema haleluya. Hiyo ni roho ya pili ambayo inashambulia watu kwenye hatima zao. Lakini roho ya tatu inaitwa spirit of discouragement, roho ya kukata tamaa. Roho ya kukata tamaa. Kuna watu wengi wanakata tamaa kabla hawajafikia hatima zao. Kuna watu wengi wanakata tamaa kabla hawajafikia hatima zao. Imagine kuna watu wengi ambao Mungu anakusudia wafike mbali kwenye biashara.
Lakini kwa sababu kuna hasara ya mara moja ambayo ameipata, amekata tamaa. Kuna mtu mwingine akiangalia mahusiano yake anaona kabisa ya kwamba huyu jamaa ni kama hana future, anakata tamaa, anasema mimi mahusiano haya siwezi, sijisikii amani. Nisikilize. Kuna hichi kitu kisanga ambacho kinaendeleaga sana mara nyingi kwa mabinti na vijana. Wana tabia ya kutumiaga hili neno sijisikii amani, amani ya moyo imepotea. Kuna watu wengine amani za moyo zinapotea kwa sababu wakiangalia vitu wanavyovitaka havipo, wakiangalia pesa wanazozitaka hazipo. So wakiwa wanaangalia hivyo vitu wanakuta amani imepotea. So unakuta anasema kwenye mahusiano ya kwamba amani imepotea. So wanarudi nyuma, spirit of discouragement inaingia ndani yao, wanaanza kujisikia kukata tamaa. Kitu kimoja Mungu anamwambia Yoshua kwenye kitabu cha Yoshua sura ya 1 mstari wa 9, Mungu anamwambia uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yuko pamoja nawe kila uendako. Kitu kimoja ambacho unatakiwa kufahamu na uwe na uhakika nacho, Mungu yuko pamoja na wewe kwenye hatima yako. Don't give up. Usikate tamaa. Kuna watu ambao wanakata tamaa haraka kwa habari ya biashara, wanakata tamaa haraka kwa habari ya huduma. Anatamani akifanya huduma ndani ya mwaka mmoja apate matokeo ya kuwa na watu milioni 1. Then Mungu anamwambia hapana, mimi ni Mungu wa utaratibu. Mimi ni Mungu wa utaratibu na ninaheshimu mwanzo mdogo. Kuna watu ambao mwanzo wao wakiangalia wanaona kama hauleti matunda, na kwa sababu hauleti matunda anakata tamaa haraka. Nisikilize, roho ya kukata tamaa ni roho inayoharibu destiny, inayovunja destiny. Imagine kuna watu wameacha biashara kwa sababu ya kukata tamaa, wameacha kazi kwa sababu ya kukata tamaa, wameacha huduma kwa sababu ya kukata tamaa. Anaangalia anasema, mimi mbona sitoboi, mimi mbona siendelei. So wana give up early, wanakata tamaa haraka. This is the spirit of the devil, the spirit of discouragement, the spirit of the devil. Na sometimes roho ya kukata tamaa inaweza ikatoka kwa watu wa karibu, inaweza ikatoka kwa marafiki, inaweza ikatoka kwa wazazi wako, inawezekana kabisa ikatoka hata kwa watu ambao unawaita wazazi wa kiroho, inaweza ikatoka hata kwa jamaa zako wa karibu, inaweza ikatoka hata kwa mtu ambaye uliamini akutie moyo. Anaweza akaja akakwambia, mbona we huwezi, mbona we unakwama. Inaitwa spirit of discouragement. Spirit of discouragement kazi yake ni kukufanya uvunjike moyo. Kazi yake ni kuteza nguvu zako, kuzivunja nguvu zako. Ulikuwa na speed, ghafla unaanza ku lower down your speed. Ulikuwa na kasi kwenye eneo ambalo Mungu amekuweka, ghafla unaanza kujisikia kuto kuendelea. Spirit of discouragement. Spirit of discouragement sometimes inaweza ikatokana na watu waliorudi nyuma. Ulikuwa unawaamini kwamba hawa watu walipaswa kuendelea, lakini ghafla wamerudi nyuma. Na wewe ulikuwa unawatazama kama role model wako, ulikuwa unawatazama kama marafiki zako ambao pengine mngeweza kushirikiana kwenda mbele, lakini wamerudi nyuma. Na kwa sababu wamerudi nyuma, ghafla unajisikia na wewe sasa nirudi nyuma na mimi. That is the spirit of the devil, spirit of discouragement. Spirit of discouragement ndio ambayo inakutoa kwenye reli ya Mungu. Sometimes kuna watu wanakata tamaa wakati ambapo walikaribia kabisa kufika mahali ambapo Mungu anataka wafike. So imagine the spirit of discouragement inakuvamia katikati ya mwendo wako wa kihuduma, mwendo wako wa kibiashara. Unasema kuanzia leo naacha, kuanzia leo naacha. Watu wengi wameacha vitu ambavyo pengine vingegeuza maisha yao. Wameacha mahusiano ambayo pengine yangegeuza maisha yao. Wameacha huduma ambazo pengine ndani ya mwaka mmoja zingegeuza maisha yao. Wameacha biashara ambazo pengine ndani ya miezi 6 ijayo zingegeuza maisha yao. Wameacha kazi ambazo pengine zingegeuza maisha yao. Imagine watu wanakuwa discouraged very easily, wanakata tamaa kwa haraka. Ninakuombea siku hii ya leo katika jina la Yesu Kristo, kila roho ya kukata tamaa ivunjike vipande vipande katika jina la Yesu Kristo. Kila roho ya kukata tamaa ivunjike vipande vipande katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu wengine, pengine kuna mtu ulikuwa unamsikiliza, kuna rafiki ulikuwa unamsikiliza, kuna jamaa yako ulikuwa unamsikiliza, na the more you listen to that person, unagundua ile roho ya kazi, ile roho ya bidii uliyokuwa nayo inapotea. Kuna mtu tu unamwambia ni shauri kuhusiana na biashara, anakuambia hiyo biashara hakuna mtu mwenye amewahi kutoboa.
Mtu unamwambia nishauri mahusiano. Kuna watu ambao wakipata mahusiano kidogo tu, ameambiwa labda leo unapendwa, kesho anaenda kumwambia mtu, anaambia nimeambiwa na kaka so and so napendwa. Anakwambia huyu achana naye, hafai kabisa. He, unaenda unakaa unawaza unasema sijisikii. So kuna watu wamekata tamaa wakati wanakaribia kupokea vitu vyao vizuri. Ulimshirikisha nani kwa habari ya hatima yako? Ulimshirikisha nani kwa habari ya biashara yako? Ulimshirikisha nani kwa habari ya ndoa yako? Kuna watu wamekatizwa tamaa na watu ambao pengine walitakiwa wawaambie tu unaweza, then wakaenda. Unakatizwa tamaa na rafiki ambaye pengine akikwambia tuingie kwenye kuomba ili jambo tunatoboa. Unamwambia mtu jambo zuri kuhusiana na ndoa, anakwambia pale hakuna kitu, yule mwanaume hakuna kitu, hakuna kitu pale. Hamna kitu, yule mwanaume alikuwaga na fulani. Kila wanaume, nikwambie wanaume bwana, unawezekana alikuwaga na mchumba, lakini amekuja kwako wewe ndio unatakiwa akuoe. So unaanza kudiscuss mahusiano yale yaliyopita ya nini sasa, wakati wewe ndio unatakiwa uolewe. So kuna watu wamepoteza mahusiano kwa kijinga kijinga tu, eti kwa sababu alikuwa na fulani, kwa hiyo mimi roho yangu sijisikii vizuri, najisikia vibaya. Tafuta wa kwako, mchonge wa kwako chumbani kwako ukamuoe au akakuoe. Wewe unataka utafute, unadhani duniani hapa yuko peke yake? Duniani hapa yuko peke yake. Duniani hapa yuko na watu wengi. Yuko na watu wengi. Na kwa unadhani yeye toka amezaliwa na miaka ana mwaka mmoja mpaka miaka 26 hajakutana na watu? Wewe mbona ulikuwa na mahusiano? Mbona ulikuwa na mahusiano? Unaenda tu unakatiza tamaa watu. Hapana, wewe mbona ukimwangalia sura yake ni kama yani hamuendani, sura yake hamuendani. Haya, tafuta wa kwako, kaa chumbani kwako, chonga wa kwako. Mabinti wengi wamepoteza mahusiano ambayo yangewapelekea hatima nzuri kwa sababu ya ujinga ujinga. Wanakaa tu anaangalia angalia sura, anaangalia angalia sijui eti ana hela, hana hela bwana. Mimi nakwambia kama hana hela basi. Nikwambie hela zinatafutwa. Hela, hakuna mtu aliyezaliwa alikuwa na hela mfukoni. Hakuna mtu alizaliwa ana suruali, ana kibegi cha hela, ana kibegi cha almasi. Vitu vyote vinatafutwa, pesa zinatafutwa, kazi zinatafutwa, chochote kichema kinatafutwa. Nenda kahusiane na mtu ambaye ana future, anawaza kwa habari ya kesho. Usisikilize maneno ya kukatishwa tamaa. Kuna mtu unaenda kuanza biashara, mtu anakuambia hiyo biashara kubwa, kubwa sana, mbona kama usinie makuu, usinie makuu. Unataka biashara ndogo ndogo, kauze nyanya basi. Unawaza hivyo vitu bwana, unahitaji mtaji mkubwa. Nisikilize, waza hivyo hivyo. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Wakolosai 3 mstari wa kwanza, mkisha kuwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafakarini yaliyo juu. Imagine Mungu mwenyewe anataka tutafakari yaliyo juu. Hataki tutafakari mambo ambayo ni ya vuvuzela ya ovyo ovyo. Tafakari mambo ya juu. Tafakari mambo ambayo ukikaa hivi yanakuumiza kichwa, yanakufanya ufunge na kuomba, yanakufanya ukae peke yako uanze kusema Mungu nakuhitaji hapa. Chochote ambacho unaweza kufanya peke yako, hicho hauhitaji Mungu. Chochote ambacho unajua hii biashara inaweza kuifanya mwenyewe, hauhitaji Mungu. Biashara ambayo unasema namuhitaji Mungu, hiyo ndo nenda kafanya. Huu mtaji ni mkubwa, namuhitaji Mungu. Hapa hii pesa ninayohitaji ni kubwa, namuhitaji Mungu. Kuna vitu sometimes nikiwa peke yangu nakaa chini, I'm crying. Nalia kama mtoto mbele za Mungu. I'm crying. Mungu, hii issue mimi siwezi. Angalia kipato changu, angalia uwezo wangu, angalia nguvu zangu. Then when I'm crying, I feel energy. Ile roho ya kukata tamaa inaondoka. Sometimes kuna vitu tunaviendea hata mwenyewe unakaa peke yako unasema ila hapa nimethubutu. Lakini huku ndani unasema Roho Mtakatifu nisaidie. Roho Mtakatifu nisaidie. Roho Mtakatifu nisikilize, achana mambo ya kukaa na watu ambao wenyewe wanajuaga kufeli tu. Hili haliwezekani, hili hautatoboa. So moja ya roho ambayo ni roho kinzani ya hatima, roho kinzani ya hatima ni roho ya kukata tamaa. Roho ya kukata tamaa. Zaburi ya 27 mstari wa 13 na 14 utasoma peke yako. Ngoja kwa Bwana uwe na saburi, naye atautia moyo wako nguvu. Ngoja kwa Bwana. Ngoja kwa Bwana uwe na saburi, Mungu atautia moyo wako nguvu. Kila mmoja anahitaji kutiwa nguvu na Bwana. Kwenye kitabu cha Wagalatia 6:9 anasema usichoke kutenda mema. Usichoke. Kuna roho inakujaga ya kuchoka. Kuna roho inakujaga ya kukata tamaa. Maandiko yanasema usichoke. Usichoke. Ingawa utu wetu wa nje unachakaa, usichoke. Ingawa ukiangalia vitu vyako vya nje kama viendi, usichoke. Keep going, keep going. Walio juu kuna siku walianza hivyo hivyo.
Unaweza ukaanza leo biashara, kesho ukamiliki benki yako. Unaweza ukaanza miradi, kesho ukamiliki kitu kikubwa. Unaweza ukaanza huduma, kesho ukawa ni mtu mkubwa kabisa. I see this greater future is coming. Ninapoangalia huduma kule ambako Mungu ametutoa na kule ambako Mungu anatupeleka, I see nations are opening for us. I don't know how, but naona mataifa yanafunguka kwa ajili yetu. Kuna wakati nakaaga na vijana wangu nawaambia kabisa tujiandae. Kuna wakati tutaenda kufungua makanisa Uingereza, tutaenda kufungua makanisa kwenye nchi za Ulaya, tutaenda huko kufungua makanisa Marekani. We will go there. Hatuwezi kukata tamaa wakati ndo tumeanza. Kuna watu wamekaa kwenye huduma miaka 30, miaka 40 hawajakata tamaa mpaka leo wanafanya kazi. Sisi ni nani tukate tamaa? Sometimes unaambiwa kabisa kule watu wa namna hii ndo wanaendaga. Sisi tunaenda huko huko. Tunaenda huko huko. Wanaoenda wana nini na sisi tushindwe tuna nini? Wenye ndoa nzuri wana nini na sisi tushindwe tuna nini? Wenye huduma kubwa wana nini na sisi tushindwe tuna nini? Yesu ni yule yule, Roho Mtakatifu ni yule yule, Mungu Baba ni yule yule, na Yesu Kristo ni yule yule. Yule yule ambaye tunamtaja na wote wanamtaja. Wale wafanyabiashara wakubwa ambao wana Yesu wana nini na sisi tushindwe tuna nini? Thubutu mambo makubwa. Usikatishwe tamaa na watu walioshindwa. Usikatishwe tamaa na watu wasioenda kokote kwenye maisha. Usikatishwe tamaa na mtu aliyefeli. Nenda kathubutu. Mkono wa Mungu utakusaidia. Moja ya roho ambayo ni anti-destiny ni spirit of discouragement. Acha urafiki na mtu yoyote anayekukatisha tamaa kufanya vitu vizuri. Acha urafiki. Mtu ambaye ulikuwa unafanya vitu vizuri, ulikuwa mtoaji mkubwa, sasa hivi anakuambia acha, usitoe, usitoe, unatoa sana. Tukitoa sana tutafilisika. Achana na mtu wa jinsi hiyo. Yeye akwambia anatoaga wapi? Kuna watu wanatoa kwa washirikina na waganga wao, wanatoa kwa mapepo yao na mizimu yao. Alafu yeye anakuja kwako anakuambia usitoe sana kanisani, kila saa unatoa, unatoa. Kwa nini unatoa? Listen to me. Wao wanatoa kwa miungu yao. Inawezekana hatoi kwa Mungu, anatoa kwa mapepo. Inawezekana hatoi kwa Mungu, anatoa kwa mashetani. Toa wewe. Acha kusikiliza mtu anayekukatisha tamaa. Fanya maamuzi ya kwamba mimi nitasikiliza sauti za watu wenye mtazamo chanya. Ilifika wakati wana wa Israeli wanapoelekea Kanaani, Musa akawatuma wapelelezi 12. Wapelelezi kumi wote walirudi na ripoti mbaya. Wapelelezi 10. Kwenye haya maisha unapoelekea kwenye hatima kubwa, watu wengi watakuja na ripoti mbaya. Watakuja na taarifa mbaya. Wengine watakwambia kule haiwezekani. Yaani nakwambia ule mji ni mji wa matajiri. Nilisikiaga wakati fulani watu wanasema Dodoma ni kugumu sana. Alafu mimi naangalia huko ugumu kwa wapi? Mbona Dodoma unaibonyeza inaenda, unaibonyeza inaenda. Au ugumu ambao watu wanasema Dodoma ni kukame, yani Dodoma ni kukame, yani kukame balaa. Sasa mimi naanza kuuliza, hivi huu ukame mimi mbona siuoni? Naona majumba mazuri. Nashindwa kuelewa. Nashindwa kuelewa jamani. Nashindwa kuelewa. Imagine mambo mazuri yako mbele, yako huko huko. Let us go. Yoshua na Caleb wakawaambia watu, wakawatuliza watu, kwa sababu watu walianza kulia. Walianza kulia, wamemwagiwa roho ya kukata tamaa. Watu waliomwagiwa roho ya kukata tamaa wanakaaga chini wanalia. Yoshua na Caleb wakasimama, akasema tulieni ndugu zetu. Tulipoenda kule tulikuta nchi ile ni nzuri. Aya, ile nchi inapendeza. Alafu kama Mungu ametufurahia ile nchi, Bwana atatupa matunda ya kule, nakwambia ni mazuri, udongo wa kule ni mzuri. Na nikwambie hata wale watu tuliowaona kule kama majitu yanakuwa chakula chetu. Yaani wale waliokuwa wanatuona si kama mapanzi watageuka, watakuwa chakula chetu. Maros kebrahades. This kind of faith, aina hii ya imani ndio ambayo tunahitaji kuelekea mambo makubwa. Unapoelekea hatima yako unahitaji imani kama ya kina Joshua na Caleb. Uwe na imani ya kwamba kule Bwana atatufikisha. Kama Mungu ataturidhia kule tunatoboa, tunaingia. Asiweko mtu, asiweko rafiki, asiweko jamaa anayekukatisha tamaa. Epuka kabisa watu ambao wanaweza kukukatisha tamaa. Ninakuombea katika jina la Yesu Kristo, Mungu akutenge na kila genge la watu ambao wanaweza kukatisha tamaa. Akugenge na washauri wanaoweza kukatisha tamaa. Akugenge na mazungumzo, akutenge na mazungumzo ambayo yanaweza kukukatisha tamaa. Akutenge na kila neno kutoka kwa mtu mjinga mmoja ambalo akinena kwako linakurudisha nyuma. Akutenge naye kwa jina la Yesu Kristo.
Kuna watu ukiwasikiliza mara moja tu unakata tamaa milele, haujisikii tena kuinuka. Inaitwa spirit of discouragement. Spirit of discouragement is very worse. Kuna watu ambao walikuwa wanaelekea mbali, lakini kuna siku alikaa akamsikiliza mtu mmoja mjinga akakata tamaa, akakata tamaa. Kwani ukate tamaa? Don't give up. Rise up, rise up, rise up, rise up, rise up. Roho yako iamke usiku wa leo, roho yako iamke usiku wa leo. Chochote ambacho kilikuwa kinakusudia kukatisha tamaa kianguke kwa jina la Yesu.